Ndugu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa wilaya ya Momba, ndugu katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Momba, kijana wangu John Madagaa, viongozi, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, kijana wangu na ni mtu ambaye unajitoa sana kwa sababu ya chama, kijana wangu si mwingine Ombeni Nanyaro, viongozi wa CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi. Nataka niwaeleze Watanzania, nataka niwaeleze Watanzania, tunataka mtupatie kiongozi bora. Kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM. Tunataka Watanzania wajue na dunia ielewe. Kiongozi bora atatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Maana tunao watu, wakati ule niliwahi kusema, tunao watu ambao wanasema kwamba mimi nina uchungu sana na chama changu, mimi ni kiongozi ambaye natamani sana kujitoa kwa sababu ya wananchi, kujitoa kwa sababu ya chama, lakini ukimwangalia usema huyu tuna wasiwasi naye mkubwa sana. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kipo kwa sababu ya kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja na sio kuwagawa wanachama katika makundi makundi. Nataka ili Watanzania waelewe na dunia ijue hivyo sasa. Leo tunaye katibu mkuu wa CCM Taifa, ndugu Emmanuel John Nchimbi, lakini tunaye mwenyekiti wa CCM Taifa Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye halali usingizi. Watu wanapomwona anatembea kwenda Marekani, kwenda nchi zingine, wanafikiri labda anakwenda kutembea, anakwenda kutafuta fedha za kujenga nchi ya Tanzania. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa CCM, mimi nikupongeze sana ndugu mgeni rasmi. Tukija kiumri, mimi kama mzee Nyerere, wewe ni kijana wangu, mtoto wangu. Nikupongeze sana ndugu mgeni rasmi, kijana wangu Ombeni Nanyaro, kwa kuweza kujitoa kwa sababu ya kusapoti maendeleo ya chama, lakini katika mambo mengi sana ya chama umeweza kusaidia na kuanza kusapoti kwenye mambo ya chama. Hujaanza leo, ulianza muda tangu ukiwa mtoto. Maana wewe ni moja ya watu ambao naweza kusema wakati unamuomba Mungu, inawezekana ulimuomba Mungu ukamwambia Mungu, mimi sitaki unipe mali, uweze kunipa kitu cha kuweza kuwasaidia watu wenye uhitaji wa kitu. Kwa hiyo hili nalifahamu tangu ukiwa mdogo, nalifahamu hili jambo. Ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi kama viongozi. Lakini nikupongeze pia katibu wa Umoja wa Vijana wa wilaya ya Momba, kijana wangu John Madagaa. Nakumbuka wakati ule nishawahi kutandika viboko wewe kwa mtoto. Lakini viboko vyangu kwa sababu ya kutaka kukufundisha uongozi huko hivi. Kwa hiyo nataka niwaambie chama cha CCM ni chama ambacho kipo kwa sababu ya kuwaunganisha watu kuwa kitu kimoja, sio kuwagawa watu. Tunajua wanaweza wakaja watu wengine wakasema sema hivi, wakasema maneno yao, wakasema hivi. Ni watu hawa ni watu wa kuangalia sana. Lazima kuna kauli moja watu wanasema.
Anayeamka saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, muda wote, huyo ndiyo mtu anayekufaa katika jambo lolote na katika maisha yote. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, maana wapo viongozi wengi sana hapa wa serikali. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana wangu Dr. Philip Isidori Mpango, naye alikuwa na machache ya kuzungumza. Tumsikize Dr. Mpango alieleza.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan ni mama anawapenda sana vijana, lakini mama huyu ni mama ambaye mnaona anawapenda sana wananchi wote. Kwa hiyo tuendelee kumwombea rais wetu, lakini kupongeza sana mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kuitikia wito. Ninajua una mambo mengi sana, ulikuwa na uwezo wa kusema kwamba sitoweza kuja kwa sababu nimebanwa, lakini ukasema hapana, chama hiki ndicho kilichonilea. Mungu akubariki sana. Umekuwa ni mtu wa kujitoa katika mambo mengi sana. Watu wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, kwa sababu unaweza ukawa una mabilioni ya fedha, lakini Mungu asikupe moyo wa kutoa. Lakini wewe Mungu amekupa ni moyo uliokuwa nao tangu mdogo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba nimkaribishe Spika wa Bunge mstaafu, Mheshimiwa, nimkaribishe Spika wa Bunge mstaafu Mama Anna Makinda. Kwa ufupi, naye alikuwa na machache. Karibu sana.
Naanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, nakukaribisha tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa kama wewe utasema hili, mwingine atasema hili, wakati mwingine huo sio utaratibu. Utaratibu ni kuzingatia kanuni inasema nini. Nimefurahi sana kumwona mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kweli mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Umekuwa ni mtu mwenye moyo pekee, una moyo wa upendo. Mimi niseme sio kwenye jambo tu la CCM, lakini umekuwa ukisupport, ukigusa hata maisha ya wahitaji. Mungu akubariki katika hilo. Lakini mpongeze katibu wa UVCCM ndugu yangu John Madagaa na viongozi wengine. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, lakini nimemwona hapa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaungwa mkono mpaka na vyama vingine. Kwa hiyo nimemwona Mheshimiwa Halima James Mdee alikuwa na jambo la kusupport. Mheshimiwa Mdee, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimpongeze sana Mheshimiwa, nipongeze sana Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa kweli hakina ubaguzi. Chama hiki kingekuwa na ubaguzi, hata sisi leo bungeni tusingekuwepo. Sisi ni wengine, lakini tuko mule kwa sababu ya upendo wa Chama cha Mapinduzi. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Lakini kushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi, mimi nakufahamu ni mtu ambaye una upendo tangu ukiwa mdogo. Kwa mtu mwingine anaweza kusema kwamba mimi nakuzungumzia hivyo, labda kuna kitu natafuta kutoka kwako. Hakuna kitu chochote ninachotafuta kutoka kwako, lakini nasema kwa sababu nafsi yangu imenishuhudia kusema kusiwe na dhana ya kumzungumza mazuri ya mtu akiwa hayupo, kwa sababu akiwa hayupo hawezi kusikia. Lazima tuseme mema yake na yeye mwenyewe akiwa anasikia. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa John Samuel Malecela, endelea.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana leo tumeweza kukutana hapa kamati ya siasa kwa lengo la kujadili mambo mengi sana, lakini kikubwa ni kuendelea kukipenda chama chetu na kuleta maendeleo. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Mrisho Jakaya Kikwete, naye kwa ufupi alikuwa na machache. Karibu Bwana Kikwete.
Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ombeni Nanyaro mpo? Kazi kubwa kweli kweli. Lakini mimi nawashukuru sana hata viongozi wa chama. Mheshimiwa Viongozi wa Umoja wa Vijana, Mheshimiwa Mwenyekiti nimeona pale, lakini nimeona Mheshimiwa Katibu wa Umoja wa Vijana ndugu yangu John Mwanyagaa na viongozi wengine na wajumbe. Sio rahisi kuwafahamu wote majina yao, lakini natambua kwa namna moja ama nyingine mnafanya kazi kubwa. Kwa hiyo tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kazi anaifanya kweli kweli. Wapi makofi kwa Mama Samia? Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Naomba tukaienzi sauti aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliyemwachia kijiti naye ni jembe kama yeye, Dr. John Pombe Magufuli, naye kwa ufupi alikuwa na haya, tumsikie.
Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, nataka niwaeleze ndugu zangu, mwogope mtu anayekuja wakati wa mafanikio. Wakati ulipokuwa na njaa ulihangaika mwenyewe. Ambatana na yule mtu ambaye unaona kwamba usiku alikuwa na mimi, mchana alikuwa na mimi, asubuhi alikuwa na mimi. Huyo ni mtu mzuri sana. Inawezekana mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini mzee anazungumza maneno haya. Chama cha Mapinduzi katika umoja wa vijana ni chama ambacho unaona kabisa kinaweza kupika vijana, kwa sababu vijana hawa mchana wako ndani ya chama, usiku wako ndani ya chama, muda wote, wakati wote wa nyakati wako ndani ya chama. Kwa hiyo hatuwezi kuwaacha vijana wa namna hiyo. Kwa hiyo hata kwa mtu yoyote ni lazima muwe naye sambamba na muwe naye pamoja katika pia kumuunga mkono katika jambo lolote. Lakini niliona niwaeleze haya ndugu zangu. Niwapongeze sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuweza kuja hapa. Na leo waandishi wa habari msingekuja hapa. Inawezekana niliongea hata na waziri Nape nikasema waulize kwa nini hawajaja. Lakini mnafanya kazi nzuri. Lakini kupongeze sana katibu wa umoja wa vijana wa wilaya ya Momba, unafanya kazi nzuri. Shirikiana na mwenyekiti na wajumbe na viongozi wengine ambao wako hapa. Lakini nikupongeze sana mheshimiwa mgeni rasmi. Ninajua ulipopata barua ya mwaliko kuombwa, ulikuwa na uwezo wa kumtuma mtu yoyote, au ulikuwa na uwezo wa kusema jamani, nanunua tu katoni za maji na hiki na hiki na hiki na hiki, mimi nimebanwa, kuna mtu atakuja badala yangu. Lakini ulisema hii ni heshima. Ni wangapi waliachwa ukafuatwa wewe? Manake wewe umekuwa ni kilio cha wanyonge. Na nataka nikwambie haya unayoyafanya umemkopesha Mungu, na Mungu hatakuacha, atakulipa kwa sababu anajua unayoyafanya. Nataka niwaeleze ndugu zangu, kuna baadhi ya watu unakuta wanapita kipindi mtu anapotaka la kwake, ndio naweza akaja hapa. Hata Mheshimiwa Nchimbi juzi alizungumza, sio siri, lazima nieleze ukweli. Watu wa namna hiyo tujitahidi sana kuwaepuka, kwa sababu ni sawasawa ukishaona mwanadada mwanamume anakuja amekuona kwa sababu wewe ni mzuri unavutia, ukasema huyu amenipenda, kumbe amekutamani. Anaweza akatumia hata hiki akafanya hata hiki akakufanyia chochote, lakini akishapata hitaji lake hutomwona tena. Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu katika hilo, nikasema ni lazima niongee. Jamani, nani anaongea huko? RPC, kamata mtu wa namna hiyo, weka ndani. Haiwezekani rais mimi naongea na yeye huko anapiga kelele. Jamani, baada ya kutamka hayo niwashukuru, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu kibariki chama chetu, Mungu mbariki Mama Samia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. CCM oye!